Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na kwa sasa taarifa tulizozipata ni kwamba baadhi ya watu walioshiriki ibada ya kuaga mwili wa mhubiri wa kimataifa Temitope Balogun Joshua maarufu kama TB Joshua wamepata taharuki baada ya kutokea kwa mlipuko walipokuwa katika kanisa kuu la Kikristo la mataifa lililopo Lagos nchini Nigeria. Mjane wa marehemu Evelyn Joshua aliongoza waombolezaji wapatao 6,000 katika maandamano ya taa ili kuashiria mwanzo wa ibada ya mazishi ya mhubiri huyo wa Nigeria aliyefariki dunia Juni 5 mwaka 2021, siku chache kabla ya kusherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Joshua anatarajiwa kuzikwa tarehe 9 mwaka 2021. Wakati shughuli ya kuaga mwili ikiendelea jijini Lagos, moto ulizuka katika majengo ya kanisa hilo majira ya saa 11 jioni. Taarifa iliyotolewa na uongozi wa kanisa hilo imeeleza kuwa moto ulisababishwa na cheche ya umeme na kwamba tukio hilo lilidhibitiwa haraka na hakuna aliyejeruhiwa. Taarifa hiyo inaeleza kwamba tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kutulinda. Tunawahakikishia umma kwa ujumla kuwa hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi na huduma za kusherehekea maisha ya Nabii TB Joshua zitaendelea kama zilivyopangwa. TB Joshua anatarajiwa kuzikwa siku ya Ijumaa Julai 9 mwaka 2021 katika eneo la kanisa hilo huko Lagos nchini Nigeria. Hii ni Elikunda TV, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wote. Tutakuletea taarifa zinazotufikia kwa wakati na sisi kukupenyezea popote pale ulipo. Tukiangazia taarifa nyingine kuhusiana na matukio ya moto ama tukio la moto, ni taarifa ambayo ni imetokea kule mkoani Geita ambapo jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Geita kwa kushirikiana na askari wa GGM wamedhibiti moto uliowaka kwenye moja ya darasa la shule ya sekondari Geita lililopo mjini Geita. Moto huo ambao chanzo chake hakikujulikana umeanza kuwaka saa 3 usiku na kuteketeza magodoro na masanduku ya wanafunzi yaliyokuwa yamehifadhiwa kwenye chumba hicho. Akizungumzia kuhusiana na ajali hiyo, mkuu wa wilaya ya Geita Wilson Shimo amesema hakuna aliyejeruhiwa katika tukio hilo, lakini moto huo umeunguza kwa kiasi kikubwa magodoro na masanduku yaliyokuwa na nguo na daftari za wanafunzi. Shimo amesema pamoja na moto huo kudhibitiwa, polisi watafanya doria kuhakikisha usalama utakuwepo katika eneo hilo na kwamba ataunda kamati ya kuchunguza chanzo cha moto huo. Hii ni Elikunda TV. Subscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.